Lakini jambo jingine ambalo nataka kuzungumza hapa ni mkanganyiko uliopo kuhusu wafanyabiashara wa soko la Katundu. Nilifanya ziara wakati wa kampeni na nimeahidi kwenda huko tena kwenye soko la Katundu, na niliwaambia wasubiri tutakapoanza vikao vya halmashauri. Mimi kama mbunge wa Geita mjini kwa kushirikiana na halmashauri yangu, ombi la wale wafanyabiashara sio ubaya wa lile soko. Ombi la wafanyabiashara ni kuondoa wafanyabiashara wengine barabarani ili wao waweze kufanya biashara. Sasa hapa katikati zimekuwepo taarifa mbalimbali. Ziko hoja mbili hapa za kuzingatia. Moja, tunalihitaji soko la Katundu kama mji wa Geita? Ndio tunalihitaji, kwa sababu huu ni mji ambao lazima tuwe na soko la kisasa, na tumejenga, tumetumia bilioni 1 karibu .2 kulijenga, lazima lifanyekazi. Lakini je, wananchi walioko kule wanahitaji kufanya biashara, wanahitaji kuhudumiwa? Ndio, kwa sababu kimsingi wasipofanya biashara watafilisika. Kwa hiyo serikali yetu na sisi kupitia madiwani na mbunge, ajenda tulionayo sasa ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote walioko barabarani wanakwenda sokoni. Jioni wanaweza kurudi barabarani, kwa sababu jioni watu hawataki kwenda sokoni. Lakini hatuwezi kulifunga lile soko ili turuhusu watu wote warudi barabarani. Na iko ajenda kwamba wakati sisi tumekwenda kwenye uchaguzi, kuna pesa za halmashauri zimeidhinishwa kujenga bustani, kujenga garden zaidi ya milioni 80. Nimefanya uchunguzi, nimekwenda kwenye kumbukumbu za halmashauri. Mpaka sasa ninavyozungumza pesa iliyoidhinishwa kujenga pale ni shilingi milioni 20. Lakini ajenda iliyokuwepo ni kwamba iwapo itatokea garden ile imejengwa, je, watu watajisaidia wapi? Je, huduma zile zitapatikana wapi? Kwa hiyo hizo huduma zingine za kimazingira, choo, masuala ya vibanda vya kupumzika, ndio zilikuwa zinagharimu milioni 50 na kuwa milioni 70. Lakini pesa ambayo mpaka leo imetengwa kwa kazi hiyo ni milioni 20. Sasa hoja yangu ya msingi hapa ni ipi? Kwanza ni kweli mimi kama mbunge sikushiriki kwenye ajenda hiyo, lakini madiwani waliokuwepo walishiriki kwenye vikao na waliona ni jambo la msingi na wakakubaliana kwamba itengwe ile garden iweze kufanya. Mimi nachodhani, hoja sio kuwarudisha wafanyabiashara pale. Hoja ni kuwafanya wafanyabiashara kule waliko wafanye biashara, kwa sababu itabidi tuwatoe walioko Nyankumbu warudi pale, tuwatoe walioko Shilabela warudi pale, tuwatoe walioko Mbagala warudi pale, tuwatoe walioko juu mkoani warudi pale. Tutakuwa hakuna tunachokijenga kama halmashauri. Na naomba kutumia nafasi hii kusema ukweli kwamba mimi ndiye mbunge wa jimbo la Geita mjini, na nataka wananchi wangu wafahamu kwamba matatizo yao ya uwakilishi ninayawakilisha mimi. Inawezekana kwa sababu hii ni wilaya moja, tuna wabunge watatu, wabunge wenzangu wakasema wakati mwingine mimi nikiwa sipo, lakini haimaanishi kwamba matatizo ya wananchi wa jimbo la Geita mjini sasa yamepata msemaji wao mwingine. Jambo hili sio kweli, na muomba Mheshimiwa mbunge Msukuma, hata kama anaona kuna kasoro, ashirikiane na viongozi wa eneo husika na serikali ya eneo husika kutatua changamoto za wananchi, kwa sababu tutawachanganya wananchi. Kama wananchi wanahitaji kupewa mwelekeo wa serikali inasema nini. Mimi nimekwenda kwenye ile soko, nimeomba tupeleke barabara ya lami, nimeomba tujenge vyumba maalum kwa ajili ya mama ntilie, tumekwisha jenga choo cha kisasa, tunajenga fence, alafu ajenda nyingine inakuja watu wahamie barabarani. Tutakuwa haturudishi huu mji kwenye malengo tunayokusudia. Kwa mimi niwaombe, kauli yangu mimi kama mbunge ni kwamba tutaendelea kuliboresha soko la Mbagala, lakini mamlaka zinazohusika, mkurugenzi na mkuu wa wilaya, watumie hekima kuona ni kwa namna gani wafanyabiashara walioko barabarani wasiwe barabarani mchana, waende barabarani usiku, ili kuruhusu lile soko kuwa active. Kwa sababu wale wafanyabiashara walioko pale, kama kila bidhaa wanazopeleka zinaoza, watashawishika kurudi barabarani. Lakini barabarani sio hapo tu walipokuwa.
Barabara ni almost kuanzia nani Mwatulole mpaka mjini ni barabara. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo, na kwamba ninapinga matumizi yoyote ya pesa za umma kwa ajili ya vitu ambavyo hatukuahidi. Tungeweza kujenga ile bustani kwa kweli kwa kutumia mwekezaji kama tulivyofanya pale jirani. Tumetafuta mwekezaji, tumempa eneo, amejenga mwenyewe majengo anayoyataka. Kwa hiyo ifanyike hivyo pale mbele ya CCM kuna mwekezaji tulimpa, amejenga majengo anayoyataka. Hatuna sababu ya kuanza kunyang'anyana hizi resources ndogo ndogo na maandalizi ya wanafunzi kuingia kidato cha kwanza mwakani na ukamilishaji wa zahanati kwa kupeleka pesa kwenye maeneo ambapo tunaamini kwamba sio kipaumbele kwa sasa cha mji wa Geita. Kwa baadaye mji wa Geita kadri tunavyokuwa, tunahitaji maeneo haya ya kupumzika, tunahitaji bustani kubwa zaidi kwenye maeneo salama, na pengine sio kwenye maeneo ambayo ni road reserve. Kwenye mradi wa ELGSP, mradi ambao ulikuwa unafadhiliwa na Benki ya Dunia, tumejenga barabara nyingi, lakini mradi ule ume phase out, umeisha. Sasa tuna mradi mwingine wa TACTIC program ambayo wataalamu wake wataanza kuja hapa kuanzia mwakani kwa ajili ya kukagua miradi ya barabara kadhaa. Ziko barabara nyingi ambazo tutazijenga, lakini katika mradi huu tutajenga pia stendi mpya, na stendi hii ambayo itajengwa Magogo itakuwa ni stendi ya kisasa. Tayari tumekwisha, kama serikali imekwisha sign mkataba kwa ajili ya ujenzi wa stendi. Kwa hiyo mimi wananchi ambao wako pale stendi wanataka stendi hii ya sasa, tupeleke mabilioni ya pesa kuiboresha, alafu baadaye tuje tuhame. Hatutafanya hivyo. Tutakuwa tunaikarabati iweze kupitika, lakini stendi mpya tunajenga Magogo. Eneo tunalo na mkataba tayari halmashauri imeingia na TACTIC na serikali inajua, kwa wananchi wawe na subira. Lakini huko Magogo tayari tumekamilisha ujenzi wa jengo la halmashauri. Halmashauri yangu wakati naingia ilikuwa inatumia majengo haya ya zamani, tumekamilisha jengo letu tayari na halmashauri imehamia huko. Kwa huduma sasa za halmashauri ya mji wa Geita zinapatikana Magogo. Tumekamilisha barabara ya lami ambayo inakwenda mpaka kwenye hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kazi hizi zinazoendelea zitaendelea katika kipindi ambacho nipo, na mimi mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Geita mjini nipo na ndiye msemaji na kiungo cha wananchi wa Geita mjini na serikali. Iwapo watu watafanya mambo mengine au watu wengine watakuja kusema, wanasema kwa sababu wanaona, lakini mtu anayeweza kuleta solution ya mambo haya ni mbunge wenu na ni mimi, na mimi nipo na niko jimboni. Lakini tunafanya mambo haya kupitia vikao, kupitia taratibu ambazo zitatupa majibu ya muda.